Mwanzo nilikuuliza kuhusu P Diddy, ulimzungumzia zenu ukasema ana mambo ya kishetani na ukayataja. Lakini kwa Afrika wasanii wengi sana wameenda kukutana na P Diddy. Tumeona video zao nyingi sana. Tumemwona Burna Boy pia alienda akakutana na P Diddy. Hiyo ni Nigeria, unaona kina Wizkid, lakini pia kwetu Tanzania pia tunaye msanii wetu mkubwa kutoka Usafini pia naye alienda alikutana na P Diddy. Sasa pengine unalipi sasa au unahisi pia kuna chochote ambacho kimeendelea katika wasanii hao?
Ndio maana nimekwambia kama wewe unaenda, mnamwona hata Diamond Platnumz alikuwa Portugal, unafanya show umevaa sketi kama mwanamke sio? Umeshaelewa vizuri? Kama mimi hapa nitoke eti niende Ujerumani alafu mnione nimevaa sketi, wewe na kuingia akilini, maana yake mpaka unavalishwa hilo sketi kuna kitu.
Si ni swaga?
Sketi. Sketi ni swaga,
Ubunifu.
Sisi ni Watanzania, bora hata nivae nguo ya Kimasai na rungu la Kimasai nawakilisha Tanzania, sio sketi. Kwa hiyo ninachowaambia tu wasanii, kama unafanya mziki wako lizika tu hata na East Africa, fanya ngoma zao kali, iti Kenya, iti Uganda, utapata show, utapingiza pesa. Ndio kama unavyoona wasanii wa Uganda. Ulishawahi kuona msanii wa Uganda anahangaika na Ulaya kutafuta collab, akina Chameleone, akina Bebe, kwa akina Bobi Wine? Hawahangaiki. Na hizo nchi zote nimezunguka. Unaona Rwanda kuna msanii gani anahangaika na Marekani? Lakini sisi Tanzania ni ulimbukeni. Ukiona huyo mwenzako kaimba na Rick Ross, na wewe unang'ang'ana eti na wewe uwe na collab na PD, utapigwa miti. Shanaelewa vizuri. So lizika na engo yako. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mengi yanaibuka, mengi yanaibuka, na ndio hicho hicho kitu kilimfanya Lukamba alivyofika kwa P Diddy alitaka kupigwa biti, ndio maana kakimbia hadi Wasafi.